Sitaki hata, nataka tu yani utulivu wa akili. Venye maisha inanipeleka ni shida zangu na maisha yangu. Sasa nashindwa mtu kaa wewe ukianza kuangalia ukiona nini nini.
Yes.
Kwani wewe ni Mungu unaanza kujua shida za watu?
Mimi ni Mungu ambaye nimekuja kukuokoa.
Uniokoe mimi.
Na hii neno la Mungu ndio suluhisho katika maisha yako.
Mhm.
Ukiamini neno hili na linakuponya masana dakika ya leo.
Mm. Mhm. Hey.
Mungu amenituma nikuje kwako leo.
Ai, sasa mbona lakini sasa salamu venye umenisalimia, nimeona umenisalimia na sauti ingine tofauti sana. Alafu sasa venye umeanza kusema jina ati neno la Mungu, naona unaanza kuzidi ukigeuza sauti. Kwani hivyo ndo mapasta muko ama ni kitu gani unajaribu kunionyesha?
Nimekuja hapa kubadilisha sauti hii ili nikuombee ufunguliwe, uondoe katika umateko wa kuzimu leo hii.
Ai, mimi sijafungwa pasta. Mimi hata kama ni mhubiri.
Yes.
Sasa kwa nini sasa mimi nikuje kwako ni umeona mimi nikiongea kama mtu wa shida?
Hata kuongea kwako kunaonyesha uko na taabu na shida zimekukumba, umetuma majini nyumbani kwako, hata ukai kwa amani.
Ai, pasta, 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 pasta. Hapo venye unakuja pasta, venye unakuja, mimi naona ni kama bado wewe ndio chanzo, wewe ndio msukumaji wa matatizo.
Tafadhali.
Pasta, mko mnakaanga chini, mnakaa, mnaamua, mnapanga maneno. Sasa juzi tumesikia, na nyinyi ndio mnakaa hivi, yani mnasukuma watu, mnapeleka watu SHAKAHOLA kuwafunga watu wanakufia huko. Sasa mimi nashindwa, hii hesabu yako hii ni gani na mimi?
Hesabu yangu ni kwako, nimekuona uko na shida na taabu zimekukumba katika maisha yako, na wewe umekaa karibu na makaburini, na natangaza nikuondoe siku ya leo. Tulienda hiyo siku ambayo nakwambia ile, tulikuwa tumeahidi ya kwamba watu waende fasting, waende kufunga, na walipoenda kule walikufia kule. Kwa hivyo nimekuona uko na taabu na shida, nimekuja kuondoka katika hiyo minyororo ya kuzimu ili nikuondoe mahali pale, uokolewe na uamini neno la Mungu likupatize na ufunguliwe leo.
Na pasta, wewe maisha yako ni mzuri.
Maisha yangu iko sawa. Nilikuwa mwaka wa 1987 Zimbulehima. Hiyo mwaka Mungu ameniokoa, nimesimama hivi mpaka saa hii.
Hey, pasta, pasta, pasta. Pasta, uko na Kiswahili ingine tamu mpaka mtu anaweza kubali umuombe. Lakini mimi kwa saa hii venye niko hivi hivi, hakuna mtu yote anaweza amini kwa pasta.
Yes. Yes.
Kwanza ikifika ni mapasta, pasta siwezi waamini.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wewe ukianza kusema mlipeleka watu wafunge na wakakufia huko.
Yes.
Sasa mbona wewe hukukufa?
Mimi sikukufa kwa sababu nilikuwa natumia neno la Mungu kwa nguvu, nilikuwa katika hali ya kutubu na kuomba. Lakini hawa watu hawakuwa na imani. Tulikuwa tunaenda kuomba kwa siku 10, 40 days, 10 days tukijaribu kufunga. Na watu walitoka pale walikuwa wameishiwa nguvu ndio walikufa. Si ati mimi niliua mtu. Never.
Mbona wewe hukukufa? Swali imekuwa ni mbona wewe hukukufa? Sasa wewe unasisitiza ili mimi pia nikuwe Mkristo. Na Ukristo mimi venye naamini ni Mungu tu ndiye anaweza nipeleka huko.
Yes.
Wewe venye unaniambia hivi, mimi naona sitakubaliana na wewe kwa sababu pasta wote, kwanza tukikuja hao mapasta wa Kenya, nyinyi wote mapasta wa Kenya, nyinyi wote ni watu waongo kabisa, watu washenzi.
Yes. Yes. Yes.
Mimi kwa mfano, ongea na sauti yako ya ukweli.
Yes. Ninatangaza.
Hapana.